Na tuangazie sana kaunti ya Kajiado. Amezungumzia masuala ya sheria na amezungumzia pia masuala ya ruzuku katika mbolea kwa sababu ya wakulima. Tuangalie hili swala la unakuta kwamba pia mifugo imefika mahali serikali inataka kununua mifugo kutoka kwa wale wafugaji, na tukawa pia na wafugaji ambao hawakuwa hiari kuuza mifugo yao kwa pesa kidogo, na mtu akajiuliza, ama mimi naweza nikajiuliza, kwa nini serikali subiri labda mpaka mifugo yetu waelekee labda kufa ama hawana nguvu, ni kama wanaonekana hawana maana tena, alafu wanunuliwe kwa pesa kidogo. Kwa nini serikali isiweze kununua wale mifugo mapema, na sio serikali ya kaunti?
Vile nilivyosema pale awali ya kwamba serikali imeweka mikakati mingi sana ya kuangalia kwamba wananchi wameweza kupata kwa nafuu chakula. Hii kiangazi imekita mizizi kabisa, au vile ulivyosema kwamba imekaa miaka mingi sana hatujapata mvua, na serikali hii imeweza kuangalia kwamba mambo hiyo ya fertilizer iko chini, ili tunapoenda kulima tunapata ile cost ya production inaenda chini. Maneno ya kiangazi pande ile kwa upande wa wafugaji, ni ukweli kwamba serikali pia ilikuja ikaweka kwamba wanaweza kuweka ile kitu inaitwa offtake, kununua ng'ombe yale ambaye ziko weak. Unajua huwezi uza ng'ombe ikiwa iko strong, na tena ukitarajia kuwa kuna mvua, ya nini tena kuuza kwa bei ya chini tena? Na ukiangalia sehemu hii ya Kajiado unakuta ng'ombe moja inaenda between 80 to 90,000 to 100,000. Alafu sasa hapo kiangazi imeumiza. Sasa unapata ng'ombe moja kama hiyo ya 80, between 70 to 80 90, unauza na 20,000. So ukipata nafasi ya kupata mvua kidogo, uone kwamba kuna mvua inakuja kidogo, unaacha kwa sababu itakuwa ni hasara. Itakuwa tu ni miezi 2 ama 3, hiyo ng'ombe inaenda kuuzwa 80,000, 90. So nikaona kwamba serikali pia ilijaribu, maana hapa ndio wanabiashara ama wafugaji wako na shida. Ng'ombe zimedhoofika, mbuzi imedhoofika, haina chakula. Wamejaribu kuangalia kuleta zile animal feeds serikali pamoja na wahisani wengi ambaye serikali imejaribu kuleta USAID and all the other wahisani wengi sana ambaye wameweza kuletwa na serikali ya Kenya Kwanza iliweze kusaidia. World Bank na watu wengi sana wamejaribu kuja sasa katika ile rescue ya kurescue wafugaji. Kwa hivyo wamejaribu kuleta animal feeds, wameleta pia chakula ya watu, isipokuwa kwamba ni ngumu sana kulisha watu. So kwa sasa hivi serikali inajaribu sana. Saa hizi tunaona ya kwamba chakula iko katika mashule yetu katika kaunti zile ambazo zimeathirika sana na njaa, isipokuwa kwamba ni ngumu kidogo kulisha watu wote na wapate chakula ya safari tatu, lakini serikali inajaribu. Na nimeona kwamba isipokuwa kwamba ni ngumu pia na it's very expensive life, kupeleka chakula katika sehemu zote za nchi. So kwa Kajiado nimeona kwamba chakula at least imeletwa kufikia wiki iliyopita, wiki zilizopita mbili. Sasa hivi saa hii watu kidogo wako na njaa, isipokuwa kwamba ni ngumu kuweka chakula kwa safari tatu kwa meza kwa saa hii.
Okay.